Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu naangalia, leo nimepewa ujumbe kidogo hapa. Ujumbe huu ni wa bwana mmoja niliwahi kufanya naye mjadala katika chombo cha habari YouTube ya Mwaipopo TV kama mnavyofahamu. Mara mbili. Mada yake kubwa ilikuwa Yesu Mungu si Mungu, Muhammad mtume si mtume. Lakini bwana amekwenda kukaa kanisa lake, akaja na maneno anasema kwamba anataka kufanya mjadala na mimi eti nimesema uongo, ananitilia mashaka mimi sikuwa mchungaji Zanzibar. Sasa labda nimwambie mimi nilikuwa mchungaji, tunasema ex pastors, nilikuwa Zanzibar Chuini, nataka nimthibitishie Chuini. Askofu wangu wapo paka leo, Obed Minani, Dickson Kaganga, wote wako paka leo Zanzibar. Kwa hiyo mchungaji Alfani, wao wote ni wachungaji, kwa kufanya kazi kwa ushirikiano EAGT. Kwa hiyo mpaka leo wapo. Sasa ametoa ahadi, anasema anataka nibatize. Mimi unaweza kunibatiza? Mimi unibatize mimi. Mimi unibatize mchungaji wewe. Tena mchungaji mmoja anasema yeye mtume tena nabii. Mtume tena nabii wa kizazi kipya, yani ni modo. Unaona maana? Sasa huyu mtu kidogo mimi nimeanza kuwa hapana. Mimi nimemwambia tutafanya debate. Wallahi Waislamu. Huyu bwana nimemwambia tutafanya debate, lakini nataka nimhakikishie na niwahakikishie ulimwengu siku hiyo. Mungu akijalia inshallah biidhnillah, tarehe 28 ya mwezi huu wa 8 tutakuwa Zanzibar tukifanya debate kubwa sana. Amejaribu kualika watu wake na mimi nitawalika Waislamu wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Muwe dhahiri kupitia YouTube ya channel Sheikh Mwaipopo TV, watu wote dunia ione. Mimi nimemwahidi kwamba, na ninasema tena, kama atanipa andiko, sikasema atanibatiza. Mimi nawaambia kama atanipa andiko watukufu wa Kiislamu linalosema Yesu Mungu, sio sijui nini Mungu kiroho sijui kimwili mwili. Mimi nataka aseme Yesu, mimi Yesu Mungu, Mungu asemee na chochote. Yeye Yesu athibitishe Mungu, mimi niko tayari kukubaliana na yeye. Sikusilimu kwa kubahatisha mimi, wala Uislamu haubebi watu kwa kubatisha batisha. Uislamu una evidence, una data za uhakika, una marejeo sahihi. Alafu akinipa andiko ndani ya Qur'an, ndani ya Torati, ndani ya Injili, wallahi billahi tallahi, linalopinga Muhammad si mtume, hajulikani, hatambuliki. Brother, kwa kweli hicho kitabu nitakishangaa kimeletwa na nabii gani? Labda unabii wake yeye awe na kitabu chake. Na pili, nitamtaka nionyeshe mambo yafuatayo siku hiyo. Wapi Mungu amesema Ukristo ni dini ya Mungu? Wapi Qur'ani imemkataa Muhammad sio mtume? Wapi Injili imekanusha Muhammad sio mtume? Wapi Torati imekanusha Muhammad si mtume sallallahu alayhi wasallam? Neema hiyo ya vipi? Kwa hiyo mimi nimeona kwamba hii ni neema. Asifikiri ninavyosema nilikuwa mchungaji natengeneza kofia ya kuwadanganya Waislamu. Takwenda nimuonyeshe mimi mchungaji na uchungaji na ujua Bigabilo, nimepata elimu pale Kigoma na nitampa evidence zote za uchungaji wangu, mpaka kunena kwa lugha mpya nilikuwa nanena. Nilikuwa nanena. Haleluya! Yote nitayasema. Kwa hiyo mimi nawataka Waislamu wote wa bara na visiwani, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, basi tumuombe Mungu inshallah atufikishe tarehe hiyo. Lakini suala la kusema kwamba mimi nitabatizwa halipo, halipo, halitotokea. Na wakunibatiza kumbatiza Muislamu hayupo. Uislamu ni dini ya Mungu. Kwa hiyo Waislamu wote wa duniani, bara na visiwani, UK, yani Amerika, Uingereza, Middle East, Arabuni country yote, naomba msimame imara inshallah biidhnillah kuangalia mjadala huo. Ni heshima kubwa ya kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni heshima kubwa ya kwenda kumuinua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya vichwa vya Zanzibar. Ni heshima kubwa katika mji wa Zanzibar. Ni heshima kubwa katika masheikh wa Zanzibar. Zanzibar ni nchi ya kihistoria bwana, ni sehemu yenye neema. Kwa hiyo mimi nimeona nilisema hivi baada ya kuja mpiga picha wangu akanambia, na mimi nikaona na mimi najibu kupitia YouTube hii hii. Kwanza ni dharau kubwa sana. Uwezo ukatoka huko unakuja kuomba chaneli yangu, yeye tunasema unibatize chaneli ya kwangu, ofisi ya kwangu, alafu unasema unibatize. Huu si mambo ya ajabu kabisa. Si mambo ya ajabu kabisa haya. Sasa kwa kumuonesha kwamba Uislamu haukusimama kwa ncha ya upanga, Kama unavyochafuliwa na watu kutoka magharibi. Uislamu umesimama kwa maneno, kwa elimu. Ni dini ya elimu, sio dini ya kukurupuka. Waislamu wote simameni inshallah biidhnillah. Simameni wote, simameni wote siku hiyo kuona ukweli. Gharama yetu kama nilivyosema ni 4 millions. Milioni 4 tu. Mungu akijalia inshallah kukamilisha shughuli yetu. Kama kuna watu watakuwa wameguswa, wanahitaji kusaidia na mambo mengine yote, nambari yetu ya M-Pesa iko hapo. Sheikh Mwaipopo Said Nestor Mwaipopo utapata, lakini nakwenda kumuonyesha na nitaeleza mengi njia zinazotumiwa na baadhi ya wachungaji, mambo yote nayajua, tulivyokuwa tunafanya pale shuleni Chuini, kuwataka kuwabatiza watoto wadogo, yote nitayasema na nitaomba mashehe Zanzibar wawe wageni rasmi, usije kuonekana ni mkutano wa uchochoroni. Lakini angalizo, sihitaji matusi katika mkutano huo, hatuhitaji kashfa kudhalilisha serikali, hatuhitaji kufuatilia mambo ya kiserikali wala mambo ya watu wala chama chochote cha siasa. Sisi sio wanasiasa, sisi tupo kwa ajili ya kutetea mitume wa Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni neema iliyoje. Mimi naomba niishie hapa. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Endelea kusubscribe, comment, kushare ili uweze kupata mambo mengi yanayohusiana na dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea kusubscribe, andika tu Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi sana yenye neema kubwa. Mimi naona huyu mtume na nabii anajiita, nafikiri inshallah Mungu atamuonesha haki, atasilimu. Wallahi atamuona Mwenyezi Mungu, atasilimu. Uislamu haujaribiwi. Na niombe Waislamu muombee dua sana huyu bwana asilimu. Amekuwa akifuatilia sana vipindi vyangu, kawa karibu sana na mimi. Muombeeni Mungu amuoneshe haki asilimu. Na Mungu atupe afya, atuafikishe siku hiyo, atupe hekima na busara, aongeze ufahamu wetu na ufahamu wa Waislamu ili tuweze kusimamisha jambo hili la dini. Lakini nihitimishe na mambo kama ninavyosema: ukweli, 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 uaminifu, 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 nidhamu, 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 huruma, huruma, huruma. Hii ndio dini, kwa sababu hakuna mtume aliyekuja kusema uongo. Mitume wote walisema ukweli, na ndio maana walifikwa na mitihani iliwafika kwa sababu ya kusimamia haki tu. Basi mimi niwashukuru. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.